Mchungaji, karibu sana. Asante, nimeshakaribia. Sasa mchungaji, tulenga kuletea hata kinywaji mara moja ili upate hata kupooza koo. Asante sana, lakini natakiwa nifanye chapchapu ili niweze kuwahi ibada kanisani. Si unajua tena ratiba zinavyobana. Jamani mchungaji, japo kidogo tu utie baraka. Hapana, mi naomba tu ufumbe macho ili tuweze kuanza maombi, maana nina ratiba nyingi sana leo. Wewe mwenyewe si unaelewa. Ah, basi sawa, basi twende chumbani ili uweze kuniombea, maana mara nyingi sana uwaga mauzauza ananitokea nikiwa chumbani, wala hata huko sebuleni hamna shida. Hilo halitawezekana cha usiku. Unaelewa kabisa wewe ni mke wa mtu na mimi ni mchungaji ninayeheshimiwa sana hapa mtaani. Sasa kwa namna ulivyovaa, alafu bado unasema tena twende nikakuombee chumbani. Vipi mume wako akitokea hapa? Haitaleta picha nzuri. Wala hata usihofu kuhusu mume wangu. Mume wangu amesafiri kwa muda wa wiki 2. Kwa hiyo usiogope, wewe twende tu kaniombee. Hamna kitu kingine chochote, sikuniombea tu. Mi naona hata nikikuombea tu hapa, maombi yanaweza kafika chumbani. Maana neno la Mungu linafika kila mahali. Wala hata usiogope, mauzauza yote yataondoka. Iwe chumbani, iwe sebleni, iwe chooni. Neno la Mungu likisikika, mauzauza yote yanaondoka. Lakini mchungaji, wewe mwenyewe si unajua kabisa maombi ni imani. Sasa mimi na imani kwamba nikiomba chumbani ndo maombi yangu yatafika zaidi kuliko nikiomba sebleni. Kwa hiyo naomba tu tukaombe chumbani. Ah, sawa, tutaenda kuomba kwa chumbani, lakini kwa sharti moja, inabidi ujistiri hata kidogo. Mimi siwezi nikaingia chumbani kwa mtu ukiwa uko nusu uchi kiasi hicho, maana linaweza likatokea la kutokea. Sawa mchungaji. Sasa tufumbe macho ili tuweze kuanza maombi. Sasa haya maombi yanabidi yawe ya mwendelezo mpaka siku mume wako atakaporudi. Lakini mchungaji, usisahau kwamba mume wangu ni mwanajeshi.